Baada ya mwanadada Nandy kushare conversation yake pamoja na Usher Raymond kutoka Marekani, Usher Raymond ambaye ameonekana kuikubali ngoma ya Da na yuko tayari kuweka verse. Sasa Nandy akaamua kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anategemea kupata remix ya tatu kutoka kwa Usher Raymond. Sasa Mange Kimambi, dada wa taifa, ameichukua conversation hiyo na ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akamwandikia hivi Nandy: "Nandy mdogo wangu, jifunze kumove in silence I say. Wabongo unawajua watakuharibia hawa I say. Hii ilibidi utu surprise out of nowhere. Kumbuka kuna kina King'ang'a wanapushiwa na lebo kubwa na hawajawahi kupata fiti kama hizi. Hapo utafanyiwa bonge la zengwe. Hii nyimbo ikitoka nitaamini kweli sisi Wapare ni wakali wa zile kazi." Alafu akaweka emoji za kucheka. Mange akaendelea, "Mbali na issue ya zengwe kuna issue ya professionalism hapa. Ungetulia tu I say. This is huge for your career. Sijui why umeriski hivi. Anyways, Da ni song of the year. Anaibisha mchawi." Alafu akaendelea, "Hiyo namba ya Usher naomba niletee dada yako DM, sitosema nimeitoa kwako." Kimsingi Mange ni kama alikuwa anatabiri baadhi ya tabia ya wabongo kufanya zengwe pale ambapo unaonekana una mafanikio, kitu ambacho Baba Levo amekidhihirisha wazi wazi. Kama unafuatilia vizuri, Baba Levo ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Sasa ameamua kumkebei Nandy kuwa kolabo na Usher ni kitu cha kawaida, kwani Usher ni mkongwe kama alivyo Jmo Tanzania. Alafu Baba Levo ameenda mbali zaidi na kumtikisa Nandy kuwa muda si mrefu ataondolewa trending namba 1 na Diamond Platnumz kupitia wimbo wake mpya wa Mapozi, ambapo mpaka sasa Nandy ameishika namba hiyo kupitia kolabo yake na Official Alikiba, ngoma ya Da. Na ukizingatia Diamond Platnumz leo ndo ameachia video yake rasmi ya Mapozi. So ni kitu ambacho Mange ameamua, amekiona kwa umbali, kitu ambacho Nandy amekifanya kukimbilia kwenda kwenye social media kutoa kile kitu ambacho anategemea kukifanya na Usher Raymond kutoka Marekani. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mange amemshauri kwamba alitegemea pengine hii ingekuwa surprise, kwani kuna baadhi ya wabongo wanafahamika bwana, ukionyesha jambo lako wazi wengine wanaamua kulifanyia ndivyo sivyo. So huo ni ushauri wa dada wa taifa kwenda kwa Nandy. Vipi wewe unaozungumziaje huo? Mimi ni Tifa TK ama tusiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.